Nikawaambia mwanadamu hatabiriki kama mji wa Arusha. Leo unakuta jua kali, kesho mvua inanyesha. Mwanadamu ndivyo alivyo. Leo unamuona yuko hivi, kesho yuko tofauti kabisa kabisa. Tunaendelea na somo letu, tunajifunza jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kuondoa misongo ya mawazo. Namna gani unaweza kuondoa uchungu moyoni au msongo wa mawazo. Waingereza wanasema stress, kwamba kuna vitu vimedisturb akili yako. Tulishasema msongo ni mrundikano wa mawazo ambayo yanamkaa mtu, ambayo yanakuwa yamesababishwa na vitu vingi. Moja, tulisema misongo ya mawazo wakati mwingine husababishwa na kukutana na mambo ambayo hukuyatarajia, yanakuletea msongo wa mawazo. Tulisema wakati mwingine inatokana na kupoteza vitu ambavyo uliviamini, ulivipenda, ulivikubali, alafu vikaondoka kwenye mazingira ambayo hukutarajia. Inaleta msongo wa mawazo. Wakati mwingine kukosa vitu ambavyo ulikuwa unavitegemea kwamba utapata ili vikusaidie, vikikosekana, misongo ya mawazo inakuwa pale. Na tukasema misongo ya mawazo ikikaa kwenye maisha, au shina la uchungu likikaa ndani, kuna madhara ambayo pia yanatokea. Tukasema utajueje mtu mwenye msongo wa mawazo? Angalia maamuzi yake. Maamuzi yake wakati mwingi anafanya maamuzi ya haraka bila kufikiri madhara ya baadaye. Yaani anakurupuka tu, anafanya vitu ambavyo kwa kweli baadaye vinamletea hasara. Anabaki ninge ninge, lakini haisaidii. Tukasema lakini pia mtu mwenye msongo wa mawazo au shina la uchungu au stress ni mtu ambaye wakati mwingine anatafuta njia za mkato ili kusolve kutoka kwenye tatizo bila kujua hizo njia huenda zikamletea madhara baadaye. Lakini tukasema misongo ikikaa muda mrefu hupelekea matatizo katika mwili, kwa sababu Mungu aliuweka mwili ukae kwa amani, aliuseti mwili ukae sawa sawa. Sasa kitu kikidisturb akili, fahamu, fikra, kuna vitu vingi vinatokea, athari inatokea kwenye mwili. Tukasema wakati mwingine inapelekea magonjwa, vidonda vya tumbo, maumivu ya kichwa, kutanuka kwa moyo, viharusi, kupoza baadhi ya viungo hutokea pale mtu anapoingia kwenye msongo mkali wa mawazo. Anajikuta wakati mwingine anapata hivyo vitu. Lakini tuanze sasa kutafuta tiba. Tiba tunafanyaje? Kwa sababu hilo ndio lengo letu. Tulikuwa tunaangalia vyanzo na madhara, lakini sasa nianze kufundisha namna gani unaweza ukatoka ukijikuta uko ndani ya msongo wa mawazo, ukijikuta uko ndani ya maumivu makali juu ya yale mambo ambayo yamekuletea maumivu kwenye maisha yako. Unaweza ukatokaje? Wakati mwingine wanasema unaweza ukajifunza kupitia kwa wenzako waliopitia magumu kama ya kwako. Leo nataka tumwangalie mtu mmoja kwenye kitabu kile cha pili cha Samueli. Kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 12. Tusome ule mstari kuanzia wa 20. Lakini wale wanaoandika unaweza ukaandika toka mstari ule wa 16, 15, mstari wa 15 ukasoma mpaka ule wa 25. Utasoma kwa wakati wako utakapopata nafasi, ili upate habari nzima. Mimi nitaielezea tu. Kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 12 mstari ule wa 20 na kuendelea. Wale mliokuja na Biblia nafikiri mmepata, lakini wengine kwa kuwa tunaenda kazini labda hatukuja na Biblia. Lakini tunasoma ile mstari kuanzia 20. Wale mlio na Biblia mmeshafika? Anasema ndipo Daudi akafanyaje? Akainuka Pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kuomba, ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokufa uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nilifunga nikalia, kwa maana nilisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atamhurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, ningefungia nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake akalala naye, naye akazaa mwana, akamwita jina lake Sulemani. Naye Bwana akampenda, akampeleka kwa mkono wa Nathani nabii, naye akamwita jina lake Yedidia kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza habari ya namna gani unaweza ukatoka kwenye msongo wa mawazo. Unatokaje? Hiki ni kisa cha Daudi mfalme. Maandiko yanatuambia Daudi alikuwa na mtoto wake. Sitaki kuelezea mazingira aliyompata huyu mtoto, lakini Biblia inatuambia, nitahubiri leo jioni wakati tunaelezea madhara ya dhambi, maana jana nimeweka utangulizi tu ili tumpate Yoshua na jeshi lake na kina Akani. Lakini nitahubiri habari ya madhara ya dhambi jioni, namna ambavyo dhambi yako inavyoweza ikagharimu familia, ikagharimu watu ambao wakati mwingine walikuwa hawahusiki, lakini kwa dhambi yako wewe ukajikuta umewaingiza na wasiokuwemo wakaingia kwenye shida. Sasa Daudi alifanya dhambi kweli, kunyang'anya mke wa mtu na kufanya dhambi ya uzinzi, mpaka akajikuta wakapata mtoto kwenye mazingira ambayo hayakuwa sahihi, na kile kitu Mungu hakupendezwa nacho. Na baadaye kale katoto kakapigwa na ugonjwa. Biblia inasema wakati kanaumwa, Daudi aliomba na kufunga, akawa na shinda kabisa nyumbani mwa Bwana, analia, amevaa nguo zile zinazoonyesha ana machungu moyoni, analia kwa ajili ya mtoto. Stress zimekuwa nyingi, shina la uchungu liko ndani yake, analia kwa ajili ya mtoto wake, anamulilia Mungu, naomba umponye. Yaani hali chakula, halali usingizi, maisha yamekuwa magumu, analia kwa ajili ya mtoto wake. Lakini maandiko yanatuambia baadaye, bahati mbaya, kale katoto kakafariki. Na kwa sababu kalilala mbali na yeye, yeye alikuwa anaendelea kumlilia Bwana, katoto kakafariki. Wale watumishi wake wakasema, wakati mtoto alipokuwa anaumwa, Daudi ameshindwa kula, ameshindwa kulala, ameshindwa kuoga, ameshindwa kufanya vitu mbalimbali. Sasa katoto kamekufa, tunaanzaje kumwambia? Si ndio atakufa kabisa? Si ndio atapata shida kabisa? Si ndio msongo utamzidia? Wakawa wanakaa wanateta mahali. Sasa Daudi akaangalia kwa mbali, akakuta kama watu wanazungumza, alafu body language inaonyesha kuna tukio limetokea. Biblia inasema Daudi kule ndani connection ikawa pamoja na wale watu, akajua kuna kitu kimetokea, akamwita mmoja wapo, akasema kuna nini? Niambieni. Kama mtoto amekufa mniambie. Wakasema tunaogopa kukuambia mheshimiwa, lakini ukweli ndio huo. Sasa ameshafariki? Kabisa ndio. Akasema okay, niweke maji bafuni nioge. Kachukua nguo kavaa, akasema niandalie msosi, akala, kashiba, kaenda nyumbani mwa Bwana, Kashukuru, kamaliza. Yaani wakashangaa uso wake umekunjuluka kabisa. Sasa hao watumishi ndio wanamuuliza. Wanasema sasa wewe, hebu tuambie bosi wetu, bwana wetu, hivi kitu gani kimetokea? Wakati mtoto akiwa yuko hai ulikuwa huli, huogi, hufanyi nini? Leo mtoto kafa ndio unakunguta chakula, unavaa, unatembea. Yaani akasema unajua wakati akiwa katika yale mazingira nilikuwa namlilia Mungu ili amrehemu. Lakini sasa kisha ondoka, yani kwangu hawezi kurudi, ila mimi ndo nitaenda kwake. Sasa kwa nini endelee kuteseka? Yani nilichotaka kusema, namna gani unaweza ukatoka kwenye msongo wa mawazo? Hatua ya kwanza ni kulikubali tatizo. Amen. Watu wengi tunakaa kwenye misongo ya mawazo ni kwa sababu hatutaki kulikubali tatizo. Yaani tatizo likishatokea, hatua ya kwanza ili utoke kwenye ule msongo, yaani Mungu aweze kukusaidia usiteseke na ule msongo na ule uchungu, likubali tatizo. Kukubali tatizo ni mojawapo ya matibabu ya kujiponya kwenye msongo wa mawazo. Amen. Tulitoa vitu vingi hapa, mifano mingi. Tulisema kwa mfano kuna watu wamepata misongo ya mawazo, stress kwenye maisha kwa sababu tu ya kuachwa na wapendwa wao. Aidha ulikuwa na mume au mke, bahati mbaya akatangulia mbele yake. Sasa unafika mahali hutaki kukubali tatizo kwamba limetokea. Unakuta wakati wote asubuhi unaamka unalia, jioni unalia, mchana unalia, una nini unalia. Yaani kila unayemuona, yani unaona kabisa kama vile alichangia sijui kitu gani, mpaka unaingia kwenye msongo, msononeko, mafadhaiko makubwa, wakati unajua kabisa huyu aliyeondoka hawezi kurudi. Amen. Yaani ameondoka, safari yake imefika, na wewe unasubiri ya kwako. Sasa kuto kukubali kwamba mume wako ameondoka, kuto kukubali mke wako ameondoka, watoto wameondoka, au mtu wa karibu uliyempenda sana ameondoka, unakaa kwenye yale mawazo wakati wote, unajitengenezea mashina ya uchungu huko ndani, unajitengenezea msongo wa mawazo, na shetani akishapata mwanya huo ndo anaanza kuleta mawazo sasa, kwa sababu wanasema kifo sio jaribu, kwa sababu kila mmoja anajua kifo kitatokea. Wangapi wanaamini siku moja watakufa? Unaamini? Imani yako ina matendo? Lakini muulize jirani yako, imani yako ina matendo? Kama unaamini kwamba siku moja utakufa, unataka kutuambia umeshachonga jeneza? Unasubiri nani aje akuchongee wakati unaamini? Kwa imani yako haina matendo. Unaamini kwamba utakufa, ila hutaki kuandaa kaburi, hutaki kuandaa jeneza, hutaki kuandaa mazingira ya kifo chako. Sisi kwetu kule niliwahi kusimulia siku moja, tulikuwa na mzee mmoja alichonga jeneza la kifahari la mninga safi. Akawa yani kila wakati analifutafuta anasema nitalala humu. Wenzake wakasema wewe umejiletea uchuro utakufa. Akasema nyie mnaokiogopa ndio mtakufa. Mimi sikiogopi kifo, najua siku moja kitakufa. Kitakuja. Unajua kilichotokea? Alizika waoga, yeye amekuja kufa hivi karibuni akiwa sina miaka na karibia 90. Wale waoga oga wakafa na miaka 50, miaka 30, nani 40, miaka yeye akaja kufa miaka nani, jeneza lake wala hakusumbua watu. Ilikuwa ni kulishusha, kumlaza humo ndani na nini. Akawa alijenga kakaburi kaka, amekajengea marumaru vizuri, alikuwa amekafunika, ilikuwa ni kufunua na kushusha. Narudia tena, wangapi wanaamini siku moja watakufa? Unaamini siku moja utakufa eh? Umejiandalia sasa? Kwa hiyo kama kifo ni kitu ambacho kila mmoja anakijua kipo, maana yake jaribu, kifo sio jaribu. Kifo yani wakati wote tunakisubiri, si ndio? Sema tukiugua tunaenda hospitali, sio kwenda kukizuia, kuahirisha. Kwamba kifo sinichukue saizi, hebu nichukulie mbele ya safari. Ndio maana tunameza vidonge, tunafanyia operation, tunakunywa nini, tunafanywa hivi, ili sio kuzuia, kuahirisha. Na ndio maana hata madaktari hawapo kuzuia kifo, wapo kuahirisha kifo. Yaani kwamba kafiage mbele. Huyu sasa hivi ngoja kwanza tukusukume sukume kidogo ule maisha, lakini baadaye utaondoka tu. Kwa sababu hata hao waahirisha kifo na wao siku moja na wao kinawakuta. Kwa hiyo kifo sio jaribu, kifo tunakijua kipo. Lakini mara nyingi majaribu ni yale yatokanayo na hicho kifo, ndio majaribu yanapoanzia hapo. Yaani mtu akisha kufa Unajua kabisa kifo kilikuwepo na kitakuwepo na kitaendelea kuwepo, lakini baada ya kufa usipolikubali lile tukio la mwenzako kuondoka, usipolikubali tukio la mwenzako kwamba amekuacha, usipokubali kwamba hili jambo lilikuwa linasubiriwa ila tarehe tu, na mimi la kwangu linasubiriwa ila tarehe tu, usipolikubali, unapoendelea kutafakari, ndipo unapokaribisha majaribu sasa yatakayokuletea msongo wa mawazo na vitu mbalimbali. Kwa sababu unapotafakari kwamba jamani, yaani amekufa kweli, ndio shetani anakuja analeta mawazo, nasema unafikiria amekufa ugonjwa wa kawaida, unafikiria amekufa kweli nani? Yaani unaanza kutafuta watu waliosababisha. Unasema unafikiri fulani hajahusika. Unafikiri shetani, yani wakati wote anakuja kupanda mawazo. Anaanza kusema unafikiri, unafikiri, unafikiri fulani, unafikiri ya. Kwa hiyo majaribu yanaanzia hapo sasa. Wanapoanza kusema amekufa kwa sababu walikuwa wanagombea cheo kazini kwao. Amekufa pale kanisani walikuwa nani? Amekufa kwa sababu wale wenye duka pale walikuwa, amekufa kwa sababu waliwahi kugombea na nini? Amekufa kwenye ukoo wake. Kwa hiyo wanapoleta hayo, shetani anapoleta hayo mawazo, unaanza sasa ule msongo na mashina ya uchungu. Ndio maana tuliposoma kitabu cha Waebrania anasema hakikisha kwamba mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka likawasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Maana yake nini? Msongo unapokaa, unapoanza kutafuta sababu ya kifo cha mtoto, sababu ya kifo cha mume, sababu ya kifo cha huyu, shetani anakuletea, mwisho utajikuta umewaingiza watu wengi kwenye hicho kifo, kwamba atakuwa shangazi alisababisha, atakuwa baba mkubwa alisababisha, atakuwa mtu fulani alisababisha, atakuwa mfanyabiashara fulani ndiye amemchukua, atakuwa yani, kwa unajikuta umejaza maadui wengi, yani mfadhaiko, msononeko, ni kwa sababu hujalikubali tukio. Kwa hiyo ukitaka kutoka kwenye msongo wa mawazo, hatua ya kwanza ni kulikubali nini? Tukio. Ndio maana siku moja nilikuwa nawaambia watu, ukipoteza kitu ambacho unajua huwezi kukipata, yaani unajua kabisa kwa vyovyote vile huwezi kukipata, usiwasimulie watu, kausha. Yaani unajua tu kabisa kwamba simu yangu imeibiwa, mtu aliyekuapua ameshaondoka nayo, na mimi sikuandika zile namba za kwenda kutrack kwamba hata nikienda polisi ni track. Tunajua kuna watu wengi tunamiliki simu lakini hatujaandika zile serial number. Muulize jirani yako, umeandika serial number ya simu yako? Kwa hiyo wakiondoka nayo ndio moja kwa moja. Lakini kumbe ukiandika ile serial number kule ndani kuna namba fulani ukizinukuu, hata watu waibe simu yako, ukienda polisi wanaitrack, unaijua tu iko Machame, unaijua tu imeenda Mbeya, unaijua iko mahali fulani, unamkamata mwenye aliyechukua simu yako kirahisi. Sasa unajua kabisa sikuandika hizo namba, simu yangu imeondoka, unaanza kuwasimulia watu, unatafuta msongo wa mawazo. Kwa sababu hao utakaowasimulia wengi wao sio kwamba watakuwa na kufariji, watakuwa na kuongezea machungu ya simu yako. Wanasema yani wewe ile simu yako ile, hebu simama dada yangu mweupe, wewe uliyeshika Biblia hapo nyuma. Wewe umeshajiona. Simu yako iko wapi? Sasa kaa hivi, ukipoteza hiyo simu, sisi sasa tulioiona tunasema ile iliyokuwa na kava nyekundu, jamani. Alafu zile simu zilitolewa toleo moja tu. Yaani hata saa hizi ukienda dukani huikuti kama ile dada yangu, huikuti jamani. Hivi hapa tunakusaidia, tunakuumiza. Kwa sababu mwisho utaanza yani kwa kweli. Hata wakati umeibiwa ulishalikubali, ulikuwa ulipuuzia, lakini ulipoanza kusimulia, watu wanapoanza kukushangaa, mpaka wengine wanakupigia simu kupitia simu nyingine. Si unakuwa na simu kubwa na kimeo, wanakupigia kupitia kimeo, wanasema eti ile simu imeibiwa. Unasema unasema jamani, yani mimi mwenyewe hapa nilikuwa natamani nipate kama ya kwako, kwa sababu simu kama zile yani ni ngumu. Mimi nilikuwa naona jinsi ambavyo inatunza betri, nasema kweli kabisa yani. Anasema alafu ulikuwa ukigusa tu kidogo inafunguka. Wa jamani, wezi hapa wanakusaidia, wanakuumiza. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona kuna jambo limepotea au limeharibika ambalo huwezi kulirudisha, usisimulie kila mtu, watakuongezea machungu. Ndio maana wakati mwingine watu kwenye misiba, watu tunaumizana sisi kwa sisi, kwa sababu unaenda kumfariji mwenzako amefiwa na mtoto, alafu unasema jamani, alafu katoto kalikuwa na akili kale, alafu kale katoto huko mbele angekuwa mtu mkubwa mno, maana nyota yake yule mtoto kama angekosa kuwa waziri mkuu basi angekuwa rais. Hivi huyu aliyefiwa anajisikiaje?
Ndio unalia kabisa. Ndio maana Wanyakyusa wanapenda kulipiziana visasi. Yaani wanajipanga kwenda kumuumiza mwenzao. Wanasema mume wako amekufa, utakuwa unatamani na vitenge, utakuwa unatamani na nyama, utakuwa na, yani wanakumbushia vitu ambavyo alikuwa anafanya mume wake. Utakuwa unatamani na hiki, unatamani na hiki. Kwa hiyo analia na yeye ili alipe kisasi cha maumivu yale. Na yeye anakumbuka ndugu yako ambaye ulimpenda, ulikuwa unamkubali, alifariki. Na yeye anakujibu mapigo, anasema kweli ameenda kwa kina fulani, anamtaja yule ambaye ulikuwa unampenda alafu alikufa, ili wote mulie. Kwa hiyo mwisho na wewe unaanza kulia ile ya kweli sasa. Kwa hiyo mmeumizana. Kwa hiyo tuna watu wanajeruhiana kwa sababu gani? Hawataki kukubali matukio. Amen. Yaani kubali tukio. Tukio likishatokea, sema hili limetokea, nasonga mbele. Kama ni mchumba amekuacha, kubali kwamba ameniacha, lakini Mungu atanipa mwingine, huenda ambaye ni mzuri zaidi ya huyu. Nilisema jana, penda kujifariji. Yaani mwenye kujitomoa kwenye machungu wakati mwingine uwe wewe mwenyewe. Jifariji. Wakati usifikiri yule aliyesema sizitaki mbichi hizi kwamba hakujua kama zimeiva, lakini aliamua kujifariji. Karukia hazipatikani. Karukia mpaka akachoka, mpaka mkia. Akasema kwanza ndizi zenyewe hapa mimi najisumbua tu, zenyewe mbichi, zenyewe kwanza sio tamu vile. Kwa hiyo anaondoka anajifariji, kuliko angesema yaani ziko zimeiva vizuri alafu nimeziko, angejiletea mchungu. Wakati mwingine sema sizitaki mbichi hizi, kwamba kijana mwenyewe kwanza hata huna hela. Yaani wewe ndio wakuniacha wewe, ukoo wenu wenyewe hoi kabisa. Kwanza hata kabila lenyewe silikubali hili, yani ni Mungu tu ameninusuru. Unajifariji, unasonga mbele, unaendelea na safari, kuliko tu jamani ameniacha, ameenda na moyo wangu. Na Mungu ulimpa nini sasa kama moyo ulikabidhi kule? Na Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa wewe kumbe